Serikali ya awamu ya sita imeleta fursa ya kudhibiti magonjwa kwa mifugo, hususani ugonjwa wa ndorobo unaoenezwa na mbung'o. Uogeshaji kwa mifugo unaendelea nchi nzima. Serikali ya awamu ya sita inatoa madawa ya kuogesha bure, na mwaka huu tumeweza kugawa dawa za kuogesha lita 52,870 kwenye majosho zaidi ya 3,000, na uogeshaji unaendelea, na hivyo tuchangamkie hiyo fursa ya kutokomeza magonjwa yanayoenezwa na mbung'o kwa njia ya kuogesha bure ili kuongeza thamani ya mifugo wetu. Lakini pili, tayari watafiti wetu wamekwisha kufanya tafiti juu ya dawa gani sahihi ya kutibu ugonjwa pale mfugo ambapo anakuwa amekwisha kuugua. Kwa hiyo tuwatumie wataalamu wetu wa mifugo walioko serikalini na walioko kwenye sekta binafsi kuweza kutoa huduma sahihi kwa mifugo wetu. Lakini tatu, pale tunapoona mfugo wako hauna afya njema, tutoe taarifa kwa wataalamu wa mifugo, watachukua sampuli, wataenda kupima. Kama ni ugonjwa wa ndorobo utabainika ngazi ya maabara, na tayari dawa watafiti wameshafanya utafiti, dawa sahihi ya kutibu utashauriwa na daktari wa mifugo na ugonjwa huo hautakuwepo.
Tanzania ina aina 7 za ndorobo. Ziko scientific, nisingependa kuzitaja, lakini tuna aina 7 za ndorobo. Na hawa aina 7 za ndorobo wana uwezo wa kusambaza ugonjwa kwa mifugo na wana uwezo wa kusambaza ugonjwa kwa binadamu. Kwa hiyo ndorobo akinyonya damu ya mwanadamu na akiwa na ule ugonjwa, basi atasambaza kwa binadamu. Akinyonya, kwa sababu ndorobo anaishi kwa kula damu tu, kwa hiyo akinyonya damu ya mnyama na akawa na ule ugonjwa, anasambaza kwa mnyama. Kwa hiyo ndorobo yeye ana uwezo wa kusambaza kwa wanyama na kwa binadamu. Lakini wanaupata wapi ugonjwa? Wanyama pori wameonekana ndio walio wamehaba, yani ndio wenye haya magonjwa. Kwa hiyo ndorobo anakwenda kunyonya damu kwa ajili ya chakula chake, lakini anabeba vile vimelea, anavileta, anavisambaza kwenye mifugo yetu. Sasa katika mambo ambayo tuliyofanya katika kipindi hiki, la kwanza ambalo tuligundua ni hayo aina 7 za ndorobo, na ziko karibu, unakuta kama national park moja, kwa mfano Serengeti ina aina 4 kati ya 7. Karibu national park, hakuna national park ambayo ina aina moja ya ndorobo. Nyingi zina zaidi ya hiyo moja. Kwa hiyo hata jinsi ya kuweza kuwa control hao ndorobo unatumia teknoloji mbalimbali, kwa sababu kila aina ina namna yake ya kuweza kuicontrol. Yaani hazifanani, huwezi kutumia kitu kimoja.